Sikia jiji lilivyopambwa na kupendeza, hakuna mfano wa kitu chochote hapa duniani. Habari za mji ule Yerusalemu, wengi wetu twazisikia. Jiji lilivyopambwa na kupendeza, hakuna mfano wa kitu chochote hapa duniani. Imba wote, ruka, ruka,
Tukifurahi kumwona mwana wa Adamu.
ona jiji hilo, jiji
Jiji na kupendeza ndugu, kazana tufike pale.
ndugu, wote wote tutarukaruka
Wote tukifurahi kumwona mwana wa Adamu.
jiji zuri Yerusalemu, jiji
Jiji na kupendeza
kazana tufike pale.
kazana tufike pale.
Vibaka wezi waongo hawapo pale, ndugu yangu, mwisho wao ni hapa hapa. Aha. Wale panyarodi wauaji na wasengenyaji wote ni katika ziwa, ziwa la moto. Vibaka wezi waongo hawapo pale, hawapo ndugu yangu wewe, mwisho wao ni hapa hapa. Aha. Wale panyarodi wauaji na wasengenyaji wote ni katika ziwa lile la moto. Imba wote ruka ruka,
Tukifurahi kumwona mwana wa Adamu.
ona jiji hilo, jiji
Jiji na kupendeza ndugu, kazana tufike pale.
ndugu, wote wote tutarukaruka
Wote tukifurahi kumwona mwana wa Adamu.
jiji zuri Yerusalemu, jiji
Jiji kazana tufike pale.
imba wote ruka ruka,
Wote tukifurahi kumwona mwana wa Adamu.
ona jiji hilo, jiji
Jiji kupendeza ndugu, kazana tufike
ndugu,
1 2.
pale.
wote wote tutarukaruka
Wote tukifurahi kumwona mwana wa Adamu.
jiji zuri Yerusalemu, jiji
Jiji kazana tufike pale.
Asante sana, asante sana. Baada ya wimbo huo tutakuwa ni wenye kuanza mkutano wetu wa siku ya leo. Masaa haya ya jioni tunawakaribisha tena sana. Tunaingia katika kipindi cha unabii wa Biblia. Tunaingia katika kipindi haya. 1 2. Haya, 1 1 2 1 2. Sawa kabisa. Haya, kwa hivyo tunawakaribisheni kwenye kipindi.
Kipindi ambacho ni cha unabii wa Biblia. Tuanze kujiuliza katika ulimwengu ambao tunaishi ni ulimwengu ambao umejaa watu wanajiuliza maswali mengi, lakini maswali yao ambao wanajiuliza majibu yao itapatikana ndani ya Biblia. 34:16 kitabu cha Isaya inasema, tafuteni katika kitabu cha Bwana, tafuteni katika kitabu cha Bwana. Hivyo basi tutaanzia kitu ambacho kinaitwa origin, yani mwanzo wa maneno. Tutaanzia mahali ambapo ni mwanzo wa maneno, the origin. Haya. Kwa hivyo tunaendelea, tunaangalia mwanzo wa yale ambaye yametukumba. Origin ni nini ambacho kilikuwako huko mwanzo? Mungu ana tabia ya kuongea mambo ambaye hayajatimia. Wakati yanapotimia ndipo watu waweze kuamini, watu wapate kuamini, maana Mungu alisema na anatenda. Namna ambavyo Mungu anaongea, anaongea kwa njia ambayo ni ya mifano. Njia ni ya mifano. Na katika mifano hii tunapoendelea tutakuja kuiangalia huko mbele ni nini ambacho Mungu anataka kuambia wanadamu wakati anapotumia mifano. Kwa hivyo tunaanzia katika uumbaji, namna ambavyo dunia ilivyoumbwa, na tangu dunia iumbwe mpaka sasa tumefika wapi? Tunaona ya kwamba Mungu alipoumba dunia, Biblia inasema dunia ilikuwa ukiwa, ilikuwa utupu. Mungu akasema na iwepo dunia, na ikawa. Vitu vyote ambavyo unavyoviona Mungu aliumba, akaumba miti mikubwa mikubwa ambayo unaona. Mungu akaumba miti yenye maua, miti yenye matunda, na Mungu akaumba hata wanyama, ndege wa angani, samaki wanaokaa baharini. Hawa wote tunaowaona, tunaona uumbaji wa Mungu. Uumbaji wa Mungu. Mungu aliumba. Aliumba nini? 1 2 1 2. Mungu alipoumba 1 2. Sawa sawa. Sawa sawa. Aya, Mungu alipoumba aliumba vitu ambavyo tunavyoziona na vile ambavyo hatuoni. Tunaona ni uumbaji wa Mungu, uumbaji wa Mungu wetu. Alafu baada ya Mungu kuumba, akaona ya kwamba ni vizuri aweze kumuumba kiongozi atakayetawala uumbaji wake, yaani mfalme, kiongozi, kuhani. Akamuumba kwa mavumbi ya ardhi, si kwa matope. Aliumbwa kwa mavumbi ya ardhi, na Mungu akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Mwanadamu akaubika na akaumbwa na Mungu akaubika.
Kwa hivyo mwanaume akaumbwa anayeitwa Adam, na Mungu akamvalisha mavazi. Mavazi ambaye alimvalisha ni mavazi ya haki, utakatifu, haki ya Mungu. Yaani Mungu alipomuumba mwanadamu, aliumba mwanadamu ambaye anafanana na yeye. Anafanana na yeye kwa sababu gani? Ni mwanamke, ni mwanadamu mtakatifu aliye na haki ya Kristo, ambaye hajatenda dhambi, hakuna dhambi yoyote iko ndani yake. Kwa hivyo alikuwa kama Mungu. Yaani mwanadamu alikuwa kama Mungu. Mungu akaumba mwanadamu kwa mfano wake. Alafu akaona ni mwanaume asiyeweza kukaa peke yake. Mungu akafanya upasuaji, akamlalisha usingizi, alafu akatoa ubavu mmoja akamfanyia mwanamke, tena mwanamke original, si kama wanawake ambayo tuko nao leo bandia, ambao wamebadilisha uumbaji wa Mungu. Mungu alimtengenezea mwanamke original asiyewekwa madoido madoido. Unajua wanawake wa saa hii hata sitting allowance yao ni bandia, wamedunga shindano wengine. Unaona mtu ako na sitting allowance kubwa, unafikiria amekula wapi? Kumbe shindano tu amedungwa. Yaani Mungu akawa ameanzisha familia katika bustani ya Edeni. Mungu akaanza familia. Familia ni mume na mke, kwa jina lingine wanaitwa church. Yaani kanisa ni familia. Kwa hivyo kanisa ya kwanza Mungu alianzisha katika bustani ya Edeni, mume na mke. Hiyo shika point. Na mwanamke huyu ambaye Mungu alimuumbia huyu mwanaume alikuwa ni mwanamke asiyeongezewa vitu katika mwili wake, hajashuka nywele. Saa hii wanawake bila kushuka nywele labda wagojeke. Hajapaka rangi kwa mapua. Wewe unaona mwanamke ni mblack, alafu amepaka mapua black, anakaa kama sokwe, alafu saa hiyo anatafuna biscuit. Tap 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 tap. Hata anakanyaga hivi na pam pam tap tap tap, anakaa sokwe mtu. Alafu anafikiria ati ni msimati. Msimati wapi? Alafu wengine nao wanaenda barabarani wakiwa uchi. Mwanamke wewe unahitajika kufunika mwili wako. Ukitaka kufunua mwili wako, ufunue bedroom mkiwa na mume wako. Kama una maziwa, unaona maziwa yenye unataka isimame, simamishia mume wako kwa nyumba. Hata akitaka kunyonya hakuna shida mume wako. Alafu ukiona mapaja ya mwanamke inahitajika ionwe na mumewe. Ndio Mungu anasema 2:9 Timotheo wa kwanza. Mungu anawaambia wanawake wakuwe na adabu, lakini wanawake wa saa hii wanaenda kanisani na pam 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 pam, amevaa mini skati, mapaja yote iko nje. Ati na sasa hiyo ni mke wa pastor. Ati ni mama wa kanisa. Yeye amenunua viti vyote vya kanisa, ni yeye amenunua, ako na sasa vile ako na pesa, amevaa nguo ambayo anasema ni fashion. Hata wamekataa kuvaa marinda, sasa wanavaa longi. Wanavaa longi kama wanaume. Ndio unaona ndani ya nyumba ni mateke na makofi, wanapigana. Maana ni wanaume wawili wameoana, ni mashoga. Hii ni kuenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Mungu ameumba mwanamke kwanza awe anamtii mumewe. Mume ni kichwa cha nyumba. Yeye ndiye anafaa kuongoza boma akiwa kama kuhani, akiwa kama kiongozi. Soma andiko hiyo.
Vivyo hivyo wanawake
Hey! Nani? Nani?
wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri
Hey! Wajipambe kwa mavazi ya kujistiri.
pamoja na adabu nzuri
Wanawake wakuwe na adabu nzuri.
na moyo wa kiasi,
Wanawake wakuwe na moyo wa Atawasifanyeje?
Si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele,
Atawasifanyeje? Wanawake mnashukaga nywele, hiyo andiko mnavaa miwani ya bao, muonaji? Wasishuke nini?
nywele.
Nywele. Mungu akaanzisha familia, Mungu akaanzisha kanisa. Kwa hivyo kanisa likaanza Eden. Kwa hivyo tumeanza safari ya kutafuta kanisa la Mungu. Tumeanza safari. Safari ambayo tuko nayo, kanisa la Mungu liko wapi? Kanisa la Mungu sio mbili, na Mungu hajawahi kuwa na mbili tangu Eden mpaka Yesu arudi, ana kanisa moja. Kama Yesu atakuwa na kanisa mbili, basi kila mwanaume aoe wanawake wawili. Kama Yesu ana kanisa tatu, kila mwanamke au kila mwanaume awe na wake tatu. Lakini kama Yesu ana kanisa moja, basi wanaume wakuwe na mtu, kila mtu mke moja moja. Maana mwanaume ni Kristo, mwanamke ni kanisa. Sasa tunaanza safari. Wakati walipowekwa katika shamba la Edeni, waliambiwa hilo tunda msikule. Nataka nikwambie, mwanamke akafanya brada, akaongea na nyoka yenye haiongeagi. Ati sasa fiti. Unaongea na nyoka inaiongeagi? Wewe unataka kuniambia upatane na pusi, nikwambie habari yako, umetoka mkutano, unasema pusi. Unaijibu aje? Nyoka ikaongea, ikamwambia ati Mungu alisema aje? Mwanamke akaanza kuelezea. Kumbe ni shetani anaongea ndani ya nyoka. Shetani anaongeaga ndani ya media, vitu, anaingia ndani ya vitu, anaongea. Hata saa hiyo mumekaa na yeye, shetani anaweza akamuingia akakwambia huu ni ujinga huu. Mwambie rudi nyuma yangu shetani. Huyu naye kwa sababu ya kupenda, unajua kama kuna mtu ambaye huwezi kuwa hakuna mwanaume kwa mwanamke, usidanganywe. Wanaume wote dawa yao mwanamke. Mwanamke tu amwambie sweetie, honey, bibi. Ile pesa yote ilikuwa mfuko, anatoa one by one. Sweetie 1000, honey 2000. Sasa ule upendo ambaye ulikuwa kwa Adam kwa kumpenda mke wake ukasababisha akala tunda ambalo Mungu alikataza. Wakati alipokula, shetani akafurahia sana, akajua nimeingilia uhusiano wa familia na Mungu. Kanisa likawa limedanganywa na shetani. Ile vazi alikuwa amepewa ikaondoka, akawa mwenye dhambi kuanzia hapo. Dhambi ikafanya wakuwe uchi. Dhambi ikafanya wakuwe uchi. Walipokuwa uchi, wakaenda kujificha, wakatafuta matawi wajifunike utupu wao. Lakini kila jua ikichomoka, ile tawi inakauka, ile tawi inakauka. Mungu akaja akawaambia, wewe Adam, kwa nini Mungu hakuita mwanamke na mwanamke ndiye alienda kukula tunda huko? Kwa nini Mungu aliita mwanaume? Aliita mwanaume maana yeye ndiye kiongozi. Alifanya brada kuachilia mwanamke aende peke yake. Kama angekuwa hapo, haingekuwa na hii shida yote tuko nayo saa hii. Ama mwanamke naye kama wangeongea na shetani na ile nyoka, amwambie ngojea Mungu akuje useme kama akiwa. Unafikiri shetani angesimama hapo? Akamwambia wewe ngojea Mungu akuje utuambie hivyo akiwa. Sasa yeye aliambiwa huko, nyoka akalaaniwa, akaambiwa wewe kutoka hapo utakuwa unaenda na tumbo. Wewe nawe mwanamke, wakati unazaa utakuwa unazaa kwa uchungu. Wacha nikwambie, hujawahi kuona shida kama mwanamke ako na mimba. Waulize tu, si wako hapa. Anakula mchanga na ni mtu mzima. Anatafuna mchanga kavu kavu. Anatafuna mchanga. Alafu wakati ambapo unajua kuna siku moja wangu, yani akipata mimba anakwambia nataka avocado.
Yaani hiyo mimba inataka avocado, kataa kuja na avocado ndio utajua. Anakuambia sifungui. Iko wapi avocado? Paka hiyo mimba ikule kile ambayo inahitaji. Wakati amefika wakati wa kuenda maternity, wacha nikwambie usikanyage huko. Waulize wamama ile nduru wanapiga huko. Wai! Sitakubali tena. Kidogo miaka mbili tena unaona tena. Huyu ndiye alisema hakubali. Ndio huyu tena zai. Kwa sababu ya uchungu ambao wamama wanapitia. Yaani ukitaka kujua wamama wanapitia uchungu, enda kule maternity. Ndio utajua ya kwamba wanapitia uchungu. Mungu alisema wanawake mtakapokuwa mnazaa mtapitia uchungu, wanaume nao mtakuwa mnakula kwa jasho. Ndio naona pesa ya mwanaume ni tamu sana kwa mwanamke. Mwanamke hata akuwe na milioni bado atataka ya mwanaume bado. Hata umwekee kazi mwanamke na akuwe na pesa na nyumba inataka kufungwa na landlord, umwambie mwanamke woi, lipa leo, anakuambia naenda kukopa, utarudisha na ni yake. Yake yote inakuwa ya kukopa. Hakuna siku atakuwa na yake. Kila wakati anakopa. Naenda kukopa utarudisha. Na ni yake. Si kitu kingine, ni laana ya Mungu. Laana ya Mungu. Lakini Mungu akawa amewawekea kitu ambaye inaitwa tumaini la vizazi vyote. Mtoto atazaliwa atakayerudisha uhusiano uliopotea Mungu na kanisa lake. Wakawa wanafikiria mtoto wa kwanza Adam atarudisha, mtoto wa kwanza wa Adam atarudisha. Wakamzaa Kaini, wakamzaa mwingine anaitwa Abeli. Hawa watoto wawili Mungu akawaita, akawaambia njooni huku mtoe sadaka, munifanyie ibada. Hata saa hii hapa Stera ibada ziko mbili, ya Abeli na ya Kaini, ndio iko hapa Stera. Kanisa ni mbili tu, wanaoabudu
Bluetooth.
wale wanaoabudu wanachokijua na wale wanaabudu wasichokijua. Ibada ni mbili tu, wenye ibada halali na wenye kujitugia ibada. Wakolosai 2:23. Ibada ziko mbili, ya Kaini na ya Abeli. Kaini alienda akatafuta maembe, maavocado, ati analetea Mungu, ati analetea Mungu. Mungu hajawahi kufundisha ibada kama hiyo. Walikuwa wamefundishwa kupatanishwa kwa damu. Maana wakati mwanadamu alipoasi, Mungu ndiye aliye wa kwanza kuchinja ili waweze kupata mavazi, ili waweze kupata vazi. Kwa hivyo Mungu akawafundisha hakuna upatanishwa bila umwagikaji wa damu. Hakuna kuja mbele zangu bila umwagikaji wa damu. Sasa Kaini akaleta maavocado, akaleta madisi, akaleta mapaipai, akaweka juu ya madhabahu. Mungu akaangalia, akaona huyu mtu amejitungia ibada, huyu amejitungia ibada. Naye Abeli akaleta ile ambaye Mungu amefundisha, akachukua mwana kondoo Akaweka juu ya madhabahu. Mungu akakubali sadaka ya Abeli. Nipe waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 12. Sadaka ziko mbili, ibada ziko mbili. Hata saa hii Stella nitawaonyesha ibada za hapa Migori za Kaini. Nitawaonyesha ibada za hapa Migori za Kaini na ibada za Abeli. Ibada ya Abeli, soma andiko hiyo, inasemaje?
Si kama Kaini alivyokuwa yule mwovu,
Si kama Kaini alivyokuwa wa yule muovu, akamuua ndugu yake.
akamuua ndugu yake. Naye alimuua kwa sababu gani?
Kwa nini Kaini alimuua ndugu yake?
Kwa sababu matendo yake
Kwa sababu matendo yake, yaani ibada yake ilikuwa ibada isiyopendeza Mungu, lakini ya ndugu yake.
yalikuwa mabaya na ya ndugu yake yalikuwa ya haki.
Hata saa hii unaona wale watu ambao wanasimamiaga truth, wanasemaga imeandikwa. Wale ambao ni wa ibada za kutungwa ni wenye hasira. Hawa watu wanaingilia imani za watu. Hana andiko mtu kama huyo, ibada yake ni ya kutungwa. Sasa tunauliza, ibada ya Abeli inaendelea mpaka saa hii? 11:4 kitabu cha Waibrania, alafu niingie katika ibada za Migori za Kaini. Wacha niingie ibada za Migori za Kaini, ibada za kutungwa, na msinipige kwa mawe tafadhali. Mimi nitawaonyesha tu. Tunaendelea ibada hizi. Unaona hizi? Hizi ni ibada za huku. Unaona hawa? Hao ukiwauliza watakwambia ni sisi tu. Hii ibada ndiyo yetu, hii ndiyo ya Mungu. Tukitoka hapo tunakuta wengine.
Pastors, are you ready? You want something? Take it!
Mnataka kitu, chukua.
You want it? You want it? Take it! You want it tonight? Take it! The power of the Holy Ghost! Take it!
Kwa nini huyu pastor yeye hataki? Yeye haanguki. Yeye anapea wengine tu anaaguka, yeye haanguki. Ibada za Kaini hizi. Hata kama unakula ugali na miwa, hii ibada ni ya Mungu hii.
Na
Haya, hawa
Kutoka duniani. Lenyewe sharti wavalie hivi. Kando na hilo, viongozi wake wana mavazi maalum ambayo kila mmoja anavaa kulingana na cheo chake kwenye kanisa. Wanaamini kuwa sharti iwe hivyo, kwani kanisa hili wafuasi hubarikiwa kulingana na imani.
Naye tukisoma kwa Bible, walianguka chini. Sasa ile walianguka chini, Petro aliambia Yesu, ni vizuri nimeona hapa tutengeze vipande vitatu, kimoja chako Yesu, kingine cha Musa na kingine cha Elija. Ukisoma hiyo watakwambia Elija amekuja. Sasa Elija naye walisema atakuja mfano gani? Ukisoma Ufunuo 1 mstari wa 10 inasema yule anakuja atakuwa na vilemba mengi na atakuwa na kanzo zitakuwa na mistari matitini.
Zika kwenye chumba hiki ili akae pamoja nao, wakisisitiza wanapoomba yeye husikia maombi yao.
Huyu mzee Mayukufa amekufa, wamemzika hapo, wanaomba hapo, ati anasikia maombi yao na amekufa. Ibada za Kaini.
Kila mmoja ana njia zake za kumwabudu Maulana muumba mbingu na ardhi. Na hapa katika kaunti ya Migori, dhehebu la Mwangaza wa Kristo pia wana njia ya kipekee ya kumwabudu Maulana.
Hebu tizama. Karibu Nyatike, kanisa likijulikana.
Haya, kwa sababu ya mvua na hizi vitu, kuja kesho useme hadharani hapa hapo. Hiyo ni mdomo tu ya peupe peupe. Kama wewe kidume kweli, kuja hapa tupatane hapa kesho kihoja. Wewe sikusemea kwa kinyusi. Njoo hapa kesho. Haya, kwa hivyo wacha tuombe tumalizie hapo, tutakuja kesho. Na wale ambao wanasema tunadanganya wasisemee kwa kinyozi, wakuje mzima mzima hapa. Tunapeana microphone bayana, hakuna mtu tunagandamiza. Baba na Mungu wetu, kupitia kwa jina la Yesu tunasema ni asanti kwa nafasi ambayo tumepata ya kulihubiri neno lako. Tunaomba wale ambao Bwana wanaendelea kulisikiliza neno lako, wabariki, uweze kuwasaidia pia waweze kuelewa, ili tuadalike pamoja na wao kwa ajili ya kuja kwako mara ya pili. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Good night wapendwa, muwe na usiku mwema.